ODM. Kuna kitu nitaelezea William Samoei Ruto. Kuingia kwa coalition na ODM ni kama kupata girlfriend and akona simu ya M-Kopa. Utalipa ma 70 bob kila siku na mamia hadi uchoke. ODM ni yule bibi unajaribu kuinua kichwa hivi, ukimkausha kidogo anasema nipatie ama niseme. Then anatuma kipii na huko kinaanza kusema what daddy, si uongee ama niongee. Unashika. Now you've seen it na mumeiona. Kuna ODM wings ngapi? Mbili.
Wing ni mbili.
Kuna wing moja iko kwa serikali.
Yeah. Attacking and defending.
Hiyo ni ya kupokea pesa.
Yes.
Na kuna ile ingine iko hiyo pande ingine. Hiyo nayo ni wakati pesa imechelewa wanabweka.
Yes.
Wakibweka stake inaongezeka, ndio wale wako ile side wanapatiwa kakitu.
Hao ni attacking champions.
So that is how you feel when dating a girlfriend who has an M-Kopa phone.
Attacking.
Umeelewa? Na msijaribu, msijaribu.
Unasumbuka. 90
Kuna kitu ingine, one term.
One time.
One term. Yes, Bwana Kioni, niliona leo ulisema vizuri sana, ukasema Gachagua ni project ya William Ruto. Mimi nakubali hiyo maneno, Gachagua ni project ya William Ruto. Na ndio unaonanga kila siku Gachagua anatuambia scandals zenye William Ruto amefanya. Gachagua ndiye hutuelezea vile maneno inaendelea Sudan, si ndio? Anatuambia kuna gold smuggling, si ndio? Gachagua ni yeye hutuelezea vile William Ruto anafanya kazi na Al-Shabaab, si ndio? Juu ni girlfriend yake, si ndio? Gachagua ndiye hutuelezea vile wizi kwa SHA inaendelea, si ndio? Juu yeye ni girlfriend ya nani? Ya William Ruto na ni project ya William Ruto. Gachagua ni yeye hutuelezea Ruto ni mwizi na ni muuaji juu ya vile yeye amefanywa project na William Samoei Ruto.
Ruto.
So sisi hatuwezi kataa project inayotuambia ukweli, ama nyinyi mnaweza kataa?
Hiyo project iko sawa.
Hatuwezi kataa ile project inafungua Wakenya macho. Ile project tunakataa ni project ya kubweka na kuongea bila evidence kama kasia inaitwa Jeremiah Kioni.
Hiyo project iko sawa hiyo. Action.
Jeremiah Kioni, you are very useless. In fact, hufai kuwa unaongea kwa hii Kenya. Tunajua ulianza maisha hapa Githurai ukiwa jamaa wa boga huko, si ndio?
Alishindwa na siasa huyo.
Sasa hii ukaenda huko sijui Kasarani, sijui where. So wachana na watu wengine wapige siasa yao. Ukilemewa na siasa wachana na si mumekubali Gachagua ni project ya Ruto, project ya kutuelezea ukweli, project ya kutuambia Ruto ni mwizi, project ya kutuambia Ruto ni muuaji, na hiyo maneno mnakataa.
Alishindwa na opposition huyo.
Kama hiyo ndio project, sisi tuko sawa.
Tumekataa hiyo maneno.
Na si ni one term.
One time.
Hata Gachagua akue project, si ni one term. Kuna kitu imebadilika, si ni one term.
Ya kudwali Kengei
Tafadhali wacha kusema story ya King, hebu King ajiseme yeye mwenyewe. Kama Uhuru Kenyatta anajua yeye ndiye king, aseme yeye mwenyewe. Juu sisi tunajua the last time aliongea alisema Martha Karua ndiye ameachiwa.
Ameachiwa.
So hatujui ilichukuliwa kwa Martha Karua siku gani. So Gathoni Wamuchomba, I know you thrive in divisions, lakini this time round we are wiser than you are. You not divide the mountain, we remain united as ever and ever. Si ndio?
Arudi kama MFF.
Yes.
Hatutakubali kugawanyika sisi watu wa Mount Kenya.
Hata huko wamefutwa kazi. Alifutwa kazi.
Na hebu niwaelezee, hata mgawanyike huko juu, sisi hatuna shughuli na nyinyi.
Sisi hata hatuna haja na wao.
We are not short of leaders. Tuko na viongozi wengi sana tunaweza pea the mantra of that leadership.
Hata bulldozer ako tayari.
Ama namna gani? We are not, by the way, sisi sio wajinga tafadhali. We are wiser than you think. Na hamutatugawanya, si ndio?
Yeah. Bana.
Na si ni one term.
One time.
One time.
Hata wajaribu kutugawanya, si bado ni one term.
One time.
Exactly. So I think sina maneno ingine mingi. Ni hiyo tu nitasema. Na ni Ndegwa Njiru. Ndegwa Njiru pia amesema maneno mzuri sana.
Hiyo yake kuna kitu nilisahau kusema hii ya ma TikTokers by the way.
Hebu chukua na ulikuwa umeisema jana.
Mheshimiwa, ukitaka ujue ni wazimu, ni kusikia Kioni.
Kioni sio mtu, sio
Utakuwa wazimu.
Kama aliomba kiti na Mudavadi na hakupigia Mudavadi kura
binadamu.
Bibi yake ndiye hakupiga kura.
Hananga ID.
akiwa running mate wake.
Kioni hawezi pata 1050 ya
Bunge power! Bunge power! Nataka kuongea na TikTokers.
tikituku.
TikTokers, nataka kuwapea shukran zenye enzi na heshima na taadhima sana.
Tikituku.
Vile mlienda kusupport the Kaluma boy, mkasaidia baba yake pale.
Yes.
Hebu tupige salute kwa watu wa TikTok bana.
Tulikuwa pamoja TikTok.
Salute man. Guys, hiyo ndio sasa inaitangwa solidarity. Yaani ile love, the true love of our nation, ile tunasemanga mambo na one country one love. Hiyo maGen Z walionyesha wazi wazi ya kwamba kana vitu zinaweza fanyika. Do you know that fundraising ili raise 16 million in a span of less than 1 hour?
Over. Over.
Shida ilikuwa imeshasotiwa. Na imagine these are people just contributing their own money.
Na anajengewa nyumba.
Serikali hakuna kitu imechangia hapo hata shilingi moja. So nimekuja kurealize ya kwamba serikali ya Kenya inapendaka sana wananchi wakufe. Rather ni kusaidia. Ukweli ukweli. Kama vijana wadogo wadogo pesa yao ya kibarua kibarua wanaweza lipia mtu bili ya hospitali, wanamsemea ugonjwa wake 16 million within no time. What that power they have that government cannot have? Na wana collect taxes zetu hapa kila siku.
Mheshimiwa, mbona SHA ikuwa inafanya kazi kwa hiyo?
Ha? Kwa nini SHA haikuweza kufanya kazi kama vile Gen Z walifanya?
Ehe.
So it means that we are running a shenanigan government here. A shenanigan health sector. So watu wa TikTokers eko sana na waheshimu sana na hiyo upendo tuzidi kabisa.
Thank you.
Hata ikiwezekana nataka tuungane na wala watu wengine wako diaspora, tujenge hospitali kubwa sana hapa Kenya.
Ya Wakenya.
Watu watibiwe huo free.
Si ya serikali, ya Wakenya.
Na serikali wakitaka kutibu hiyo ya mashaa shisha huko ya kutaka kutukulia ujinga. Hiyo ndio itakuwa ni free. Iyeko mashine za dialysis, iyeko mashine za MRI, mashine za CT scan na X-ray, kila kitu. Si ndio?
Yenye niliona huko.
Mkenya yote akienda unatibiwa tu free, si ndio? Si hapo ni sawa? Bunge power!
Power.
Bunge power! Hiyo ndio form.
Haya, so ladies and gentlemen, we have come to the end of our show today. Thank you so much for showing up. Watu wa online tunawapenda sana.
Yeah.
So kesho exact time kuanzia saa 1 tuko hapa. Wale wenye wako hapa kuanzia saa 12:30 fika mapema.
Yeah.
As we always say, we love this country and we will work so hard to make sure civic education imefikia kila mtu na tunawaambia ukweli vile iko. Tukiona red flags tunasema, si ndio?
Yes. Nasema. Yeah.
And then tunasema crime doesn't pay.
Does it pay?
So kama uko hapa tunasema ukifika kwa nyumba mapema, ukule vizuri, uoge, kesho chapa kazi, urudi hapa kama uko sawa. Na wale mko nje tunawaombea mazuri, Mungu azidi kuwa na nyinyi na tuzidi kuwa pamoja. Thank you so much.
And Kasongo must go.
Wish you well.
Na nikimaliza kuwaambia niwaambie mabibi wa wenyewe pia ni sumu.
Amalizia.
Okay, thank you. Mimi bunge, mimi nasema hivi kitu moja.
Yuko online.
Kibaki hakuwa mjinga akitengeneza highway hii tunaona.
Kesho ukuje, lakini kama hujakunywa tutakupatia chance.
Rigathi Gachagua anatumia terms za Kibaki Emilio. Nawanyita Emilio. Nashika. Sasa Kibaki
Kuweka misafara.
ako na, yani Rigathi ako na ajenda za Kibaki. Pale zilikuwa zimededia anafufua.
Nakuuliza swali.
Niulize,
Wewe unaweza chagua nani?
mnaweza chagua Rigathi ama mwenye ataniletea?
Rigathi ama atakuletea?
Mwenye ataniletea Rigathi first.
So uko one term. So uko one term.
One time.
Nikupatia 1 million huwezi kuwa two term.
Siwezi.
3 million, 10 million, utaki pesa.
Siwezi. Hata sitaki hizo madoo. Sitaki, hata sitawahi taka one time.
One term. Thank you. See you tomorrow.